Kipepeo mwenye rangi nzuri ya kuvutia, sura yake ng'ari ng'ari kwenye maua mazuri yeye ndo anatua. Kipepeo mwenye rangi nzuri ya kuvutia, sura yake ng'ari ng'ari kwenye maua mazuri yeye ndo anatua.
Naitwa Kachara.
Muogope, kaa naye mbali, muogope, utakuja jutia, muogope, kaa naye mbali. Huyo muogope, kaa naye mbali, muogope, utakuja jutia, muogope, kaa naye mbali.
Changama tuondoke Mbagala kukaa. Ya sisi kila kitu memory card sabufa. Twende tuondoke Mbagala Mbagala. Mbagala. Mbagala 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 Mbagala. Ukondakta wa daladala ndio kazi yangu. Marupurupu ni mengi. Ukiacha pesa ambazo zinazoficha ili niende sawa na dereva wangu wakati wa kugawana posho, lakini pia Mbagala. Mbagala. Tuondoke Mbagala. Tembea mwanangu. Vipi, mbona umekaa hapo wewe?
Sina nauli.
Kaa hapo. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Queen Zuu.
Eh?
Queen Zuu.
Ni kweli wewe ni mzuri. Wallahi Mungu alipata kazi yako mbaya. Jinsi ulivyo na jina lako, wallahi imeendana. Sasa sikia. Naomba unitafute baadaye, shika.
Wewe konda, mbona utangazi vituo?
Mama, kwani hujui unaposhuka?
Kumbuka humu ndani wengine wageni konda, na sio wote wenyeji.
Kama mgeni mbona hujapanda na kamba mguuni? Hapa. Wewe umepanda na kamba hapa?
Unasemaje? Hivi konda wewe mshenzi eh?
Ah.
Ndio maana nilipoingia kwanza humu ndani mara kwa mara mimi napiga chafya. Kwanza mara mwisho kuoga lini?
Mama eh.
Mara mwisho kuoga lini? Na hizi nguo zako wewe mara mwisho wako lini kufua?
Ah, oya mama nisikilize sawa, nisikilize.
Eh?
Nisikilize.
Nisikilize nini?
Sawa. Yaani katika washenzi mimi mwenyewe mshenzi.
Nisikilize nini mchafu wako? Eh?
Sawa, mimi mwenyewe mshenzi nakwambia hivyo.
Oa, kwani vipi huko nyuma mwanangu? Piga kazi bwana, acha maneno bwana. Achana nao.
Wewe konda, simamisha gari, simamisha gari.
Sisi akili wewe. Hebu niache, niache. Niache. Watu wengine bwana. Haya, kona kushuka.
Shusha.
Mwingine.
Hizo chips zenu na kuku baadaye mtahongana, tunachelewa sisi. Umesikia konda eh?
Wewe mkubwa vipi wewe? Mbona kama hivyo?
Vipi nini nakuchelewesha vipi?
Kama uko na haraka toka jana ulazimisha kupanda gari hii.
Na wewe miaka 50 na kungoja, miaka 50 na kungoja tena.
Ulazimisha kupanda gari hii.
Konda, fanya haraka tuondoke hapo, muda umeenda bwana. Wewe vipi?
Wewe vipi wewe? Wewe mama wewe sasa.
Changamka sasa, wewe unajua tunapoenda sasa hivi muda gani wewe unachelewesha wewe?
Fanya haraka. Mbona hujawahi toka jana? Jana tu. Tembea mwanangu.
Oh, yeah.
Wengine wanaitafuta, wengine wanaitupa, wengine wanajuta, maofisini wanaumbuka, vyeti feki tumestuka, majipu yametumbuka.
Elimu. Ah, ooh, hey, yeah. Hey, yeah. Oh, oh, ooh, oh, oh.
Hiyo shikamoo yako saa hizi ndio unarudi shule. Umetoka asubuhi tu saa 5 ndio unarudi shule kweli?
Baba hamna, kuna kikao cha walimu, ndio maana nimewahi kurudi.
Mbona mimi sina taarifa kama mtawahi kurudi kwa ajili ya hicho kikao? Si ningepata taarifa tokea jana.
Mama mbona anafahamu taarifa tangu jana jioni, nilishamwambia nitawahi kurudi leo.
Hamna haja niambia chochote mamako kama kuna taarifa yoyote ya dharura utarudi wewe kutoka shule.
Wewe Bazuena, leo ni siku ya kitchen party hapo kwa jirani yetu Mama Hamisa ana shughuli ya mwanawe.
Nini? Nini?
Kuna kitchen party leo kwa kina Hamisa.
Kwa hiyo kicheni pati umeona ni mali kuliko mtoto wako kupata elimu.
Hivi wewe Bazuena, mbona wewe mtu wa ajabu eh? Kwani tusishirikiane na wenzetu?
Huyu anahitaji elimu, anahitaji afanikiwe. Hawezi kufanikiwa, hawezi kufika popote bila kuwa na elimu. Sasa mambo ya kicheni pati na mtoto ndio maana umemfanya amejipodoa, malistiki, manini.
Ushirikiano ni kitu cha muhimu. Hebu wewe Zuena, hebu changamka bwana, twende ukavae hapa tuondoke bwana wewe. Achana na babako, ameshazeeka huyo.
Yaani Mama Zuena, ili lilotokea leo liwe mwanzo na mwisho, lisijirudie tena.
Ndio hivyo bwana blaza.
Da, mwanangu kweli kazi kichaa. Hivi mwanangu nakuwa makini kweli unavyochukua hela kwa abiria.
Ah, mimi mbona blaza nakuwa niko makini sana yani. Tena nafanya kazi vizuri tu. Umeona bwana, sema isipokuwa kwamba leo kwenyewe unaona mwenyewe mazingira tulikopo nayo. Matrafiki njiani kwa wengi. Umeona? Isitoshe tumekunywa kunywa sana nani juisi nini tumekula hapo. Chakula sijui mafuta tumeweka. Ah, isitoshe na wazee wa kuunga unga, wazee wa road mwenyewe unaelewa. Kila unapopita bwana, sisi wengine ndo kama hivyo tuna flag. Kwa hiyo lazima tufanyaje? Tuache.
Sema chala mwanangu unazingua. Kila siku tunafanya kazi tunatoa hela ya bosi na baki 12,000, tunatoa hela ya bosi 12,000. Sasa nadhani inakuwaje kazi kama hivi? Au tutafanyaje kazi kama hivi?
Sasa blaza 12,000 ndogo hiyo blaza.
Gari inapakia fresh, abiria kibao, abiria ingia hadi unasimamisha.
Wewe mwenyewe angalia tu jinsi gani mazingira ya kunistandia fresh.
Sema mwanangu unazingua, baridi shika buku mbili ya.
Sema fresh bana blaza. Poa. Hello.
Hello.
Mambo.
Poa mzima?
Ni mzima, nani mwenzangu? Umesema nani?
Queen Zoo.
Eh?
Queen Zoo.
Kunizu. Ah, si ndio mdada fulani tulikutana mweupe hivi una macho fulani ya duara na Mwenyezi Mungu hajakosea kukuumba, kakuumba kama malaika.
Hapana, mi Queen Zoo tulikutana kwenye daladala, nilikuwa natoka shule.
Okay. Ah, wa kusoma.
Ya, ndio.
Ah, niambie.
Fresh mzima.
Bana, si unajua hata nilikuwa nishachanganyikiwa mambo mengi napokuwa nikiwa kwenye kazi basi nachoka hadi akili.
Pole.
Vipi, niambie uko wapi?
Niko nyumbani. Tunaweza kukutana leo?
Mimi muda ninao, ndio ninao muda.
Haya basi poa. Jiandae tuonane.
Ah, unahitaji sasa hivi?
Yeah.
Basi mimi nasema mpenzi wangu, wewe huwezi amini sasa hivi mimi nakuja hapa.
Haya poa.
Ah, usijali, poa.
Unajiandaa usiniweke.
Ah, fresh.
Vipi?
Fresh mambo.
Poa vipi?
Ah, kwa karibu bana.
Yaani nikwambia kitu. Kwanza mimi siamini katika siku ya leo kukutana na mrembo kama wewe.
Twende bana, tunaingia ndani, twende.
Yeah, girl. Napata wivu baby, ukiwa mbali nami.
Hey yo, just come ahead up. Come on, let's go, baby.
Ua zuri linukialo mara nyingi vuta nyuki, chakula chenye harufu nzuri ndicho kivutacho mapesa kitekenyo, hata kama na kiburi. My life is full than water lake. Kama penzi langu lingeweza wekwa ndani ya glass, nadhani ungeliona nilivyojawa na wivu. Penzi lako haki ya mama limejaa ndani, baby girl, usiligawe, wewe ni mali ya utapata fedha, utapata gari, utapata kila kitu I know, lakini penzi lako baby uligawa talimiss navyokupenda baby girl, ajuwae ni Mungu. Don't let me down, baby girl. Don't let me down, don't let me down. Don't let me hit that mark, 'cause I want my eyes on you. Don't let me hit that mark. Receiving my warning. Don't let me hit that mark, 'cause I want my eyes on you. Don't let me hit that mark. Just receiving my warning. Tangu naanza kuishi nawe sijalisaliti penzi, lifestyle yangu poa, mimi we na wewe ni nikuite queen tulilinde penzi letu, oh baby on the bed and celebrate. Nifundishe kukutreat niwe bora zaidi yao, hata kama unaenda nao still meone hero. Gani gani hilo fike uende kwa spidi gani nitumie ufike mapema. Weka wazi mawazo yako uyasome kwa makini, sioni kero ukinambia niko kule huwaswapo, nipo baby kwa ajili yako, sema lolote utakalo. Don't let me down, baby girl. Don't let me down, don't let me down. Don't let me hit that mark, 'cause I want my eyes on you.
Halo brother Dula.
Hey, hello.
Da, vipi brother?
Ah, wewe bwege sana rafiki yangu. Nakupigia simu haupokei, eh? Alafu yani wewe unajua hauzingatii kabisa mambo ya kazi bwana. Sasa mimi nilikuwa nakupigia simu nikwambie leo usije kwa sababu tayari nishachukua kondakta mwingine bwana.
Ah, hamna brother bwana, kwa nini? Ah, nimeamka leo unajisikia kuumwa kweli, mafua, kikohozi basi da. Kiukweli brother, yani sio kwamba labda nimesema nimezingua.
Bwana wewe utajua mwenyewe bwana baadaye.
Sasa brother, unamchukuaje konda mwingine bila kuniambia ndugu yangu?
Shakata hiyo.
Kwa hiyo mimi nakuja. Halo. Brother. Halo. Halo. Karibu. Nakuja.
Naye hutafight mapenzi. Come on. Nimedata na wewe kwa jinsi ulivyo, ngozi laini kama yai, baby nipe furaha.
Usicheze na kipepeo, utakuja kuumia.
Kipepeo mwenye rangi nzuri ya kuvutia, sura yake ng'ari ng'ari, kwenye maua mazuri yeye ndo anatua. Kipepeo mwenye rangi nzuri ya kuvutia, sura yake ng'ari ng'ari, kwenye maua.